Jamani, tunaelewa kabisa, wanawake siku hizi tunaelewa kwamba mwanaume kuwa na mwanamke mmoja ni nadra sana. Asilimia kubwa wanaume wana wanawake kuanzia wawili wawili, ila kuna wao wanaume wanaotokea mkoa wa Songea. Jamani, hawa kina Ngonyani hawa kina Gama kina Mapunda kina Kilowoko, hapana, wako very amazing. Yaani hili kabila hili la Wangoni, wanaume wa Kingoni wamenyooka. Wanaume wa Kingoni wana udongo wao. Unaweza kusema wakati wanatoka South Africa kukimbia vita kuja Tanzania, walikuja wakiwa wako special kabisa. Yaani mwanaume wa Kingoni ni package ya kwenye box ambayo yani unaifungua wewe mwenyewe. Wanaume wa Kingoni sio walezi, wanaume wa Kingoni sio wauni, wanaume wa Kingoni wanatulia na mwanamke huyu mmoja, hawa kina Lizombe hawa. Watu achana nao. Na ndio maana hata harusi nyingi ni za Wangoni, naongopa. Wanaume wa Kingoni wamenyooka, wanaume wa Kingoni hawana mambo mengi. Wangoni oye, popote mlipo wanaume wa Kingoni. Yaani ukikutana na Lizombe wako mmoja, mtu akikuapproach akakwambia mimi ni Mngoni, huna sababu ya kumuuliza unafanya kazi gani, huna sababu ya kumuuliza maswali mengine. Wewe mkubalie huyo kaka, toa namba ya simu, anzisheni mahusiano. Kwa huyo kaka hutolia kwenye mapenzi, hutoumizwa, hutoteseka na chochote. Wewe subiri tu tena kaka ukimzalia ndo ndugu zake wanakuja pale kuzaa, jamani kuzu, asante sana. Hakuna kupigwa matukio na Wangoni. Yaani Wangoni wamenyoka kama rula. Wangoni oe, Wangoni mpo. Wangoni mmetisha jamani, yaani mmetisha, mmetisha, mmetisha.